Kwenye hii show kwamba cha kwanza ni kuwapa fursa vijana kuhusu wale, kuna watu teenagers ambao wengine wameenda zaidi ya teenagers wanapenda fashion na kuna watu ambao wanapenda cars. Katika hawa watu wa cars ni kwenye kuinvest about these stuffs, na katika watu wa fashion ni kuonesha vipaji vyao kwamba wanaweza kufanya the catwalks za kudesign nguo mbalimbali ya kitu kama hicho. Hicho ndo tunacho portray.
Okay.
Yeah.
Gharama ngapi mmekaa maybe kwenye maandalizi ya show hii?
Ni gharama nyingi sana.
Like how much estimate?
Let's stay professional kidogo.
Yeah.
Hatuwezi kutaja the exact amount ambayo imetumika, lakini pesa imetumika.
Unajua content zake zina push watu, tunavyomwona vile Jaivah anavyo nini ana hit. Sisemi kwamba hakuna wasanii wanao hit, wapo, lakini the way watu walivyompokea ile awe zile kwa watu ile inawahamsha hamsha. Sasa hivi ndo kwanza saa 3 inaenda saa 4. Jaivah atakapokuja kuhit pale, yani haipoi tena ile, inaweza ikaenda hadi alfajiri.
Okay.
Yeah, tulikuwa tuna uwezo wa kumchukua mwingine yoyote, lakini tumeangalia the one ambaye ana impact kubwa. Wengi wana impact, yeye pia ana impact.
Na pia Jaivah na fan base nzito, yani akisema kitu kinaenda moja kwa moja.
Fan base ama sauti base?
Fan base
Eh.
Na sauti
mashabiki ambao wako loyal kweli kweli.
Okay.
Yaani mwambie chochote kuhusu Jaivah.
sio kila mwezi, ipo kwenye plans, inaweza ikawa kila baada ya miezi 4 mingapi. Na unajua mpaka kitu kifanyike mara mbili ni watu wamekipokea vizuri, watu wamekipenda. Yani kama unavyosema big event inafanyika mara moja, ukiona mpaka mtu atengeneza ya pili, watu ile impact imekuwa kubwa, engagement, kila mtu anatamani aione tena, so inajirudia kama hivi.